E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mamake Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Mamake Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Sijui Maimartha ataweka wapi sura yake ise, kwa sababu alituaminisha kuwa hawa watu wameachana, Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Sasa mama kuonekana yuko hapa na Aziz Ki, na maana kuwa mama bado yuko karibu na ex wa mwanae. Haiwezekani kuwa eti mama yuko karibu na ex wa mwanae, haiwezekani. Kwa hivyo Aziz Ki bado ni roho bado ni nyonga mkalia ini wa Hamisa Mobetto, bado ni mume halali wa Hamisa Mobetto. Watu wamefurahia sana kumwona Aziz Ki akiwa na mama hapa. Watu wamefurahia mno, watu wamefurahia sana. Huyu anasema kwamba Hamisa akipata mtoto wa kike amuite Shufaa. Hamisa akipata mtoto wa kike amuite Shufaa. Huyu anasema semeni wameachana tu, yupo na mama mzaa chema. Semeni nyie semeni wameachana tu, yupo na mama mzaa chema. Huyu akasema kwamba sasa pete pia hamuioni jamani kama wameachana. Hata pete pia hamuioni jamani kama wameachana. Anasema sasa hapa Tanzania kafata nini? Hila waja bwana kwa kuyazusha. Yeye anasema atasubiri sana kwa sababu kwamba watu wa hovyo sana kutunga tu mambo na kuyaeneza mitandaoni. Allah akailinde ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki iwe yenye furaha na amani siku zote ya Rabi. Huyu akajibu akasema amen. Huyu akajibu akasema unataka uolewe wewe au nenda ukashonwe basi. Huyo amemjibu nani hapa? Mbona sijaona aliandika vibaya? Haya. Huyu anasema mashallah, nawapenda sana jamani. Huyu anasema Hamisa, hata hautakiwi kuprove kwa mtu yoyote kwa sababu hawana chochote kwenye maisha yako. Huyu anasema we naye hizi video kaposti Mama Mobetto, Hamisa na Aziz Ki, huo muda wa kuanza kuprove wrong watu hawana. Hizi video kaziposti Mama Mobetto, Hamisa, huo muda wa kuanza kuprove watu wrong hawana. Kwa sababu kwamba Hamisa na Aziz Ki mimi nawapenda bure jamani, pamoja na makelele yote hayo, lakini hawajajibu chochote wala kutumia nguvu kuprove watu wrong. Anasema hiyo ni level kubwa sana ya maturity. Huyu akaja akasema kuwa navyowapenda jamani, navopenda jamani namna Hamisa na Aziz Ki wanavyoipeleka ndoa yao. Hongereni sana jamani. Mjomba kwamba mjomba Mafisi alimfunda binti vizuri. Yeye anasema kabisa nimependa pia, wapo very calm. Hawaendeshwi kabisa na pressure za mitandaoni, sababu wangekuwa wengine hapo wangeanza kutumia nguvu kubwa sana kuaminisha binadamu kuwa bado wako pamoja. Yeye anasema jamani, nimefurahi mno kwa sababu kwamba mashallah, nimefurahi mno kumuona shemeji ndani kwa mama Hamisa. Alhamdulillah, nimefurahi sana. Huyu anasema kuwa jamani, msiombe nipate pesa ise. Msiombe nipate pesa ise. Atafanyaje? Huyu akaja akasema kwamba ila huyu sio mama, kwanza hajiheshimu kabisa. Huyu sio mama, kwanza hajiheshimu kabisa. Why? Huyu akaja akasema kwa nini unasema hajiheshimu? Kwa sababu kwamba wewe naye heshima za nini sasa? Haya, sawa ni timu Hamisa wamemvaa huyu aliyedai kuwa mama Hamisa hajiheshimu. Huyu anasema mama akiwa na kijana wake mimi nawapenda sana jamani. Huyu akasema kwamba anahitaji rafiki Tanga. Huyu anasema umewapiga na kitu kizito kichwani. Wakati mwingine hutakiwi tu hata kumsogelea mama mkwe. Wengine huku jamani, kwamba wakati wengine hutakiwi hata kumsogelea mama mkwe. Anasema wengine huku wanagonga naye tano. Tamaduni jamani zinatofautiana. Tamaduni jamani zinatofautiana.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Hakika halitakuwa wala halitasimama. Na batilisha na kutengua in Jesus mighty name. Ni Isaya 8 mstari wa 10 kuendelea. Nawapenda sana jamani, jinsi mama yangu anavyoishi na mkwewe, na anasema na mimi napenda sana, nawapenda sana. Akasema kwamba nawapenda hawa viumbe jamani, lakini Mai do aibu juu yake. Watu wanamwambia Mai kuwa aibu hii ni juu yake. Nawapenda sana jamani, sema wanaishi vizuri sana jamani, kwa sababu kwamba njoo Maimartha uone watu hawajaachana huku. Mtume anasema tutaweka wapi sura zetu sie? Huyu anasema hivi, mbona watu wanajipunguza mili hivyo jamani? Kwa sababu kwamba shame on haters. Watu wamefurahi kweli kweli hii video. Mimi nawapenda sana hawa watu, lakini hata wakiachana, kwani wao ndio wa kwanza kuachana? Wameachana, waliachana Adam na Hawa, sembuse wakina Hamisa. Huyu anasema doubt and low, kaweka kama emoji ya makopa. Shemeji kama shemeji, kaweka emoji ya moto. Mai wa Mai TV hoi. Mai wa Mai TV hoi. Huyu akasema kwamba kwa vijana wenye vipaji vya uigizaji wanahitajika. Huyu akaja akasema kuwa woi, anasema wow, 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 mashallah, shufaa atazaliwa ise. Huyu anasema kwao ni kawaida kumwita mtu jina lake. Huyu akasema kwamba kwani haya maneno wanayatoaga wapi jamani? Kaachwa kisa hataki kuzaa, ya Rabi, ya Rabi. So hii ilikuwa ni Maimartha ndo alidai kuwa Hamisa Mobetto bwana na Aziz Ki wameachana kwa sababu Hamisa Mobetto hataki kumzalia Aziz Ki.